Kile ambacho likizungumza mwenyekiti wa Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu kuhusiana na TFF, swala zima la waamuzi katika dabi watoke nje ya Tanzania, alikuwa ni sahihi kwa wakati ule?
Hiyo ipo katika kanuni. Wameweka kanuni kwamba panapobidi. Yaani najua kanuni nadhani haijasema kila mchezo. Lakini wanapoona kuna bidi. Najua mchezo huu ngao ya jamii haukuwa na pressure hiyo watu walivyo. Mfano mchezo uliopita ulikuwa na ulazima kwa sababu pressure ule mchezo ndio unaamua nani anakwenda kuwa bingwa. Na malalamiko yalikuwepo hapo kabla hivyo kuhusiana na waamuzi. Mchezo wa ule alichezesha Kayoko ulikuwa na malalamiko mengi sana. Kwa hiyo ndio maana kwa lazimu, lakini mwaka huu wakaona twende tuweke kikanuni ambayo TFF imewaruhusu. Ninachoona na huu mchezo of course Simba kupoteza sio kwa sababu ya maamuzi ya Arajiga. Ni wakati mwingine unasema mbaazi zikikosa jua zinasingizia, zikikosa maua zinasingizia jua. Simba wajipange, waimarishe kikosi chao na waamini ni project ambayo wameiweka. Pamoja mwalimu wa Simba bado hajapata ile password ya kuifungua Young Africa katika michezo minne iliyocheza yote akipoteza, tena akipoteza na kwa Yanga kutoka na clean sheet. Wajue hizo, waimarishe kwa kuwa na wachezaji bora, quality wachezaji usajili. Kwa mfano mwaka huu nimeona beki yule Rushen, nimemwona nani Sambare Kamara, bonge ya midfielder mzuri, anacheza kushoto, anacheza katikati. Nimemwona mwingine nani Conte. Ni aina ya wachezaji ambao Simba inabidi wawe nao kwa kila maeneo kusudi waweze kuleta ushindani mkubwa. Young Africa na Simba kwa sasa, Young Africa bado wana wachezaji wengi wenye quality ya juu, ndio maana wanapata haya matokeo. Ndio maana ukiona Simba na Yanga wanakwenda, Yanga ana hakika kwamba quality inaweza kuamua mchezo, na kweli inaamua. Michezo hii sita Simba hafungi kwa bahati mbaya. Au mambo mengine yote Simba atengeneze kikosi kitakachoweza kufanya kishindane na Young Africa ama kishindane kiwe na ushindani hasa. Watasema mbona kimataifa Simba imefanya vizuri msimu uliopita. Ulikuwa unakutana na timu za namna gani? Unaona kitu kama wakirejea nyuma, hata Young Africa iliyokuta situation kama hii.
Yeah.
Wakati Simba na dominant mpira, wamechukua bingwa mara 4 mfululizo. Young Africa walikuwa wanalalamika Simba inapendelewa na TFF. Simba inafanya mambo mengi na wewe Karia sio nani nani. Lakini Young Africa sasa hivi hamna malalamiko hayo. Wametengeneza kikosi ambacho kina quality, yale malalamiko yameisha. Na Simba nao pia tengeneza kikosi chenye quality kishindani uwanjani, hivi vitu vyote vitakuwa vimeisha. Maamuzi madogo madogo ya waamuzi kukosea of course duniani kote yapo. Lakini tusiwe ndio sababu ya sisi kutofanya vizuri, sisi kutoshinda kwa sababu ya waamuzi. Waamuzi kwa mfano ukimkagua sura ya Arajiga alikuwa na makosa mengi sana ambayo makosa yalikuwa ya huku na huku. Lakini kosa lile goli mwamuzi alikuwa clear. Makosa mengine madogo madogo yalitokea na ambayo hayakuharibu rhythm ya mchezo.
Kwenye kikosi cha Yanga ni kweli Prince Dube anawasherehesha Yanga katika mafanikio kwa sababu nafasi nyingi anakosa, lakini pia hana ufanisi zaidi mbele kwa mujibu wa mashabiki wa Young Africans.
Of course Prince Dube ni mchezaji, mimi binafsi namtema mchezaji mzuri sana na ana kipaji cha hali ya juu, lakini ajitathmini kutokana na mwenendo, kwa sababu unapopata nafasi wewe ni mshambuliaji namba 1 ama mshambuliaji kiongozi. Unapopata nafasi kadhaa unakosa tena. Unajua wakati mwingine unakosa kwa jitihada za mpinzani wako, mfano golikipa ama beki ama unajua kublock nini, lakini wakati mwingine unakosa kwa yani mwenyewe kutokuwa imara tu. Utaona kuna matukio kadhaa yametoka katika huu mchezo. Ajitathmini ya Prince Dube ili aende yani aendane na klabu anayochezea. Kwa sababu vilabu hivi vya Simba na Yanga unapopata nafasi kufanya maamuzi alafu maamuzi yale hauyafanyi mara moja mara mbili, baadaye unakuja kuonekana wewe ndio tatizo. Prince Dube of course msimu uliopita alifunga magoli 13 ya ligi, alifunga Champions League, alifunga magoli hivi na hivi, lakini bado anaonekana bado mwepesi. Prince Dube bado mwepesi, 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 mwepesi. Kwa hiyo ajibidiishe na athibitishe kwa nini yeye yupo Young Africa.
Tuendelee tuna Clement Mzize kama kiongozi pale katika wafungaji kwa sababu ambazo amezitaja wewe.
No, Mzize ninachomaanisha mimi, mwalimu ana machaguo kutokana na mazoezini ama nature ya mechi. Wakati mwingine tunaona Mzize anaweza kuwa bora sana, lakini kwa nini akaanzia benchi? Pengine ni plan ya mwalimu. Lakini overall ukiangalia msimu uliopita Mzize alimaliza top scorer wa Young Africa. Unajua kutumeka?
Ndio.
Pamoja Mzize ligi inaanza hakupewa thamani hiyo ya yeye kuwa top scorer. Lakini baadaye amemaliza akiwa top scorer na sasa msimu huu ndo msimu mgumu sana kwa Clement Mzize katika mambo mawili. Jambo la kwanza, Kwanza kuprove kwamba yeye ana deserve kuwa mshambuliaji kiongozi pale Young Africa, kwa sababu msimu uliopita alimaliza top scorer. Jambo la pili ni scenario yeye kuuzwa. Mkuja klabu hii imetoa dola 500,000, dola 600,000, dola si milioni 1, dola ngapi, hauzwi, anauzwa, amebakia. Kama na kiwango chake kitashuka, watu wanaanza kumshtumu na kuunganisha matukio, kwa nini hakuuzwa na kwa nini mwenyewe hakushindikiza auzwe. Lakini kama ataprove, itakuwa sifa kwa kweli na Young Africa, kwa nini walimbakisha? Pengine kama alikuja kwa watu dola milioni 1, inaweza ikaongezeka ikafika milioni 1.5, 2 na kuendelea huko juu. Sasa kazi hizo zote mbili inabidi azivae na apambane nazo. Mtihani mwaka huu ni mkubwa sana, kuonekana msimu uliopita yeye hakufluke kwake, ana uwezo huo. Kwa hiyo kama ataperform hivyo, na sasa hivi wamemletea mshambuliaji mwingine Andy Bayol. Kwa hiyo ana kazi sana kuprove kwamba yeye ana deserve thamani ile Yanga ambayo alimthaminisha, na hakufanya maamuzi ya kijinga yeye kubakia Yanga, kwa sababu watampongeza kwamba anaongeza kiwango na thamani yake itaongeza, lakini kama akishuka kiwango watamwambia kwa nini hakuondoka wakati timu nyingine kubwa ilikuwa inamhitaji.
Master, tutoke hapo tuelekee sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameelekea kule Botswana. Mchezo wa mwisho wamepoteza. Kuna baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hawana imani na mwalimu Fadlu Davids kwa sababu mara nne mfululizo anafungwa na Young Africans bila ya timu yake kushinda angalau hata goli moja. Simba wanaelekea kimataifa, wanaenda kukutana na Gaborone. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani huku wachezaji wake kama morali imeshuka?
Kwa nini wachezaji morali kufungwa na Yanga ndio kushuka morali? Hapana, sidhani. Lakini mimi bado naona quality ya Simba katika michuano ya kimataifa bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Nimesema mara ya kwanza kama timu zote za Tanzania naziona katika hatua inayofuata. Hilo la kwanza. Lakini lingine na Mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu nadhani amekabidhiwa project. Project hii inabidi isimamiwe na iendeleze, kwa sababu project ni ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kwa mfano angalia msimu uliopita wakati anakuja amkuta tayari wachezaji washasajiliwa wengi tu. Aliongeza maongezo machache ambayo alikuwa nayo, ile wamesajiliwa wakati yeye yupo. Goalkeeper Pimpin Kamara, Mpanzu pamoja na Ateba. Ateba hayupo, Mpanzu yupo na goalkeeper yupo. Tuangalie nafasi ya Ateba, tuangalie nafasi ya Mpanzu, tuangalie nafasi ya Pimpin Kamara ndani ya Simba. Hilo la kwanza. Msimu huu usajili wote yeye yupo. Wampe nafasi. Na angalia wachezaji waliopungua wengi kutokana na wale waliopo katika msimu uliopita. Kwa hiyo msimu wa kwanza ni msimu uliopita, huu ni msimu wake wa pili. Wampe nafasi. Msimu uliopita ukiangalia Simba ushindani wote wa ligi kuu kutoka katika nafasi ya, amekuta Simba imemaliza nafasi ya tatu, akaisogeza nafasi ya pili. Alikuta Simba ina pointi 69, ilimaliza ligi na pointi 69. Yeye akaisogeza mpaka pointi 78. Kimataifa ameikuta nafasi ya tatu, lakini yeye amepeleka mpaka finali ya CAF Confederation Cup. Nilirejea hapo mara kwanza nilisema kwamba Simba jitahidi inapoenda kusajili mchezaji quality kutokana na ukubwa wa Simba. Hicho kitasaidia. Tukimlaumu mwalimu project yake naona inafanya kazi, na hata mchezo wa juzi huu bahati haikuwa ya Fadlu, sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Simba wali create nafasi na walipata clear chance 4. Nafasi ya kwanza ilikuwa ya Kibu Dennis, 1 against 1 na kipa. Nafasi ya pili ilikuwa ya Hamza, kipa alicheza umahiri wa kipa. Alipata nafasi Mukwala 1 against 1 akapiga shuti nje. Alipata mwingine nani, kuna mchezaji alipata nafasi 4 zilipatikana clear. Kama ungeona utulivu na Man Simba ungeondoka mapumziko na magoli mawili ama matatu. Kitu ambacho mabadiliko yangewepo na mechi lingekuwa nyingine kabisa. Lakini kama unapata nafasi mchezaji anakuangusha, hamtumbukizi mpira nyavuni. Mwalimu nafasi lawama yake ipo wapi? Mwalimu anaingia kama timu haina pattern, haina uwezo wa kujilinda, haina uwezo kujenga mashambulizi, haishambulii, haitengenezi nafasi. Hapo unaweza kuhoji uwezo wa mwalimu. Timu inajilinda vizuri, inatengeneza nafasi, ina control game. Ukiangalia percent ya mchezo ule, Simba alikuwa na percent kubwa ya umiliki wa mpira katika maeneo yote. Why unamlaumu mwalimu, unamwambia kwamba huyu haifungi Yanga? Wakati mwingine it's happened. Angalia mchezo ule aliyojifunga Kijiri. Simba walipambana mpaka last minutes ule mchezo. Na ulikosa nafasi Ateba, nani ulikosa nafasi nyingi sana. Angalia wachezaji, ndio wachezaji wa Simba, labda waseme katika scouting ya kusajili wachezaji. Lakini mwalimu anajitahidi kwa kadri kwa sababu kama timu inatengeneza nafasi 5 katika game kubwa kama ile, nafasi 5 clear, yani wewe umalizie tu unashindwa. Mwalimu utamlaumu kwa sababu anastahili kulaumiwa, lakini kiukweli hawa wa mashabiki waangalie wanajikwaa wapi.
Wasiangalie wanapoangukia. Pale kwa Fadlu wanaangukia tu.
Shukrani sana Master.
Asante.